Oa mwanangu Sedeki, leo unaona upo na vijana na mmojawapo akiwepo na huyu jamaa.
Naam, ndio.
Oa mwanangu, vipi?
Freshi.
Kama kaa, unaweza ukaniambia jina lako nani?
Baridi. Naitwa Jalia Shamba.
Jalia Shamba. Ah, manake ishakuwa kama ukoo yani.
Jalia Shamba.
Ah, hiyo safi. Oa. Kuna naona jezi na nilikuwa nataka nijue kama hawa hapa, yaani unafanya nao kazi katika mpango upi?
Ndio. Hapo bwana, tunashirikiana kwa aina yoyote. Nikishika kazi tunagawana riziki.
Nagawana riziki.
Ndio maana nipo nao.
Mara mwisho tulipokutana sikuwaona.
Siku ile nilitangulia kwanza mimi. Cha kwanza nilipokuja mimi nilikuja kwanza kupima na kutafuta material ili tujue kwamba tiles zinahitajika aina gani. Zikishaletwa sasa niangalie, je, nitachukua vijana wangapi tuje kufanya kazi. Ndio nikaja na watu watano.
Watu watano. Vipi wa mwanangu, vipi katika kujifunza napo inakuwaje?
Katika kujifunza masuala ya ufundi kama haya, kuna mambo mawili. Unapojifunza kazi unaweza ukapuuza, pengine usipuuze, maana inatokana na malengo ya kila mtu. Kama mimi nilivyokuja kujifunza hii kazi, nilikuja sina malengo kabisa ya kujifunza kazi, nilikuja tu kama kibarua. Unajua kuna kibarua na msaidizi, lakini baada nilivyoendelea kufanya kazi na huyu hapa, nikawa naona kama vile yani kama inaniingia akilini vile, mimi mwenyewe nikawa napenda yani jinsi inavyotengenezwa, yani ijenga vizuri na yani napenda kweli, nafurahi. Mwisho wa siku na mimi nikaona niendelee na ufundi.
Kaingia. Ah, hiyo ni nzuri. Labda nirudi kwako kama wewe Sedekia. Mtu kama anahitaji kujifunza, inaweza ikamchukua kama muda gani ili kujua hii kazi?
Kujifunza ni rahisi kulingana na kichwa cha mtu. Kuna mwingine anaweza kujifunza mwezi, miezi miwili. Kujifunza yani ukishaamua kwamba umetoka moyoni unajifunza, yani ni rahisi. Hata huyo hapa hajachukua muda mrefu. Nilimuelekeza bwana, udongo una balance vipi ili isilete ngoma, maana unaweza kujenga afu kawa unaleta ngoma. Kwa hakuchukua muda mrefu. Baadhi ya vitu kama kwenye strips, kujenga kwenye madirisha pale, kuzungushia kwenye ngazi, ndo kazi ngumu, lakini sio kazi ngumu sana ukishajipa moyo kwamba mimi naweza na mimi natakiwa niwe nauliza maswali gani kwenye vipimo nini, yani hivyo.
Yaani nijue kama mpaka saa hizi una wanafunzi kama wangapi ambao unatembea nao na wafundisha kazi?
Wapo wengi, wapo wengi na wengine wanaendelea kuja.
Ah, okay, sawa. Hasa kingine ambacho nilikuwa napenda nikijue, mwanafunzi kama anahitaji kujiunga, kuna project yoyote ile ambayo inafanyika au anakupatapataje wewe kama wewe?
Kunipata anaweza kunipata kwenye WhatsApp, namba ninayotumia naweza nikahitaji.
Nitajie.
Atakayehitaji kujiunga na mimi kwamba nimfundishe kazi, anaweza kunipigia kwa namba 0767006615. Hiyo huo mtandao wa Voda. Tigo ni 0719095668.
Kwa mwanafunzi anayejifunza inaweza ikachukua kama gharama ya shilingi ngapi mtu anakuja kabisa kujifunza?
Ni makubaliano. Siwezi kutaja ni shilingi ngapi, lakini akisha nicheki kwamba bwana mimi nataka kujifunza, tunakaa mezani tunaongea, bwana ni shilingi kadhaa kwa mwezi au mpaka atakapojua. Ila mimi napenda mwanafunzi akija kwangu, yani nimfundishe mpaka atakapojua na kishatengeneza na yeye mabosi wake.
Labda nirudi kwa jamaa yangu hapa. Wewe kama wewe wakati unajifunza hii kazi ilikuchukua kama muda gani?
Kwa sasa hivi nahisi sitakuwa na kumbukumbu vizuri, lakini haikunigharimu muda mrefu. Kama yani nimejifunza kama miezi 6 na mimi nishakabidhiwa. Yani nishakabidhiwa. Kwa mfano akipata site ananionyesha kwamba we leo unajenga hapa, we anza kujenga hapa, wanaochanganya udongo wanakuwa wengine.
Wanakuwa wengine yani hapo. Yaani hapo wanaochanganya udongo Inakuwa ni nje na wale wanaojifunza au ni wale wale wanaojifunza?
Ni miongoni mwa wanaojifunza kwa sababu huwezi kujifunza kujenga tiles hujaanzia kuchanganya udongo, kwa sababu unapokuwa fundi natakiwa ujue na udongo unachanganywaje. Ya, yani inakuwa hivyo.
Okay, sawa. Nirudi kwa Sedeki. Mfano mwanafunzi kama unaenda kumfundisha kazi nje ya mkoa inakuwa kuwaje?
Nje ya mkoa, cha kwanza nje ya mkoa lazima yani yeye haitamchukua gharama kwa sababu ni juu yangu. Mimi mwenyewe nikienda mkoani lazima bosi nimwambie bwana, nani nauli utagharamikia kwenda na kurudi. Watu unaweza kugawana kwamba kama nitakuja na vijana kama sita, yeye atagharamikia watu watatu na mimi watatu. Inategemea na kazi, lakini kama tutaelewana vizuri tunaweza kuangalia, je, tukifanya kadhaa na tukigharamikia nauli itakuwaje? Kwa hiyo yenyewe haina shida kwenda mkoani.
Oh, ndio hivyo. Namba uliotutajia kwa hapa ndio inatumika kwenye mitandao yote, Facebook, Instagram.
WhatsApp ndio ile ile namba 0767006615. Hiyo ni WhatsApp. Facebook Sedekia Fundi Tiles, Instagram Sedekia. Unaweza kutazama hata hapa logo Sedekia Fundi Tiles.
Na hii kitu niliangalia mwanzoni nikaishtukia nikasema vipi hapa?
Tunaona hapa ukiangalia vizuri Instagram unaweza kunipata Sedekia .ftiles tz.
Namba hiyo. Mtazamaji wangu, hii ni Sedekia. Kazi nzuri inafanywa na Sedekia. Usikose kumpata Sedekia.
Asante.